Kwa kuweza kuchagua mada ambayo inaendana na uhalisia ya matakwa ya nchi yetu kwa wakati tulionao. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie kongamano hili liwe lenye mafanikio makubwa kwa maslahi mapana ya Waislamu wote kwa ujumla. Nawapongeza na kuwashukuru sana kwa maandalizi haya, kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, la yashkuru nas la yashkuru Allah, asiyemshukuru binadamu mwenzake basi hata Mwenyezi Mungu hataweza kumshukuru. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa hao. Ndugu washiriki, taasisi hii imekuwa ikiunga mkono jitihada mbalimbali zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea maendeleo wananchi. Na kama tulivyosikia kwamba mara hii imejipanga kuunga mkono katika jitihada za kupiga vita udhalilishaji. Jambo hili walilolifanya ni jema sana, kwani siku hizi imekuwa ni jambo la kawaida kusikia matendo ya namna hii ndani ya jamii zetu kupitia vyombo vya habari na kupitia maeneo mengine mbalimbali. Ni nadra sana kusikiliza kipindi cha Mawio bila kusikia matukio ya unyanyasaji na udhalilishaji katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Ndugu washiriki, ifike pahala tujiulize sote kwa pamoja, tunaelekea wapi? Tunajitengenezea kizazi cha aina gani hapo baadaye? Kwani Waswahili wanasema malezi ya mwana ndiyo makuzi ya mwana. Majibu ya masuala haya na mengine mengi ndiyo yatakayotusukuma kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja katika kupiga vita vitendo vya udhalilishaji. Vitendo vya udhalilishaji vikiwemo ubakaji na ulawiti havikubaliki ndani ya nchi yetu na katika Uislamu kwa ujumla. Waathirika wa vitendo hivi husumbuliwa sana na msongo wa mawazo na huzuni, ambapo hupelekea kushindwa kuwa makini katika kujifunza. Na waomba sana wananchi tusiwaonee muhali wala huruma wale wote wanaojihusisha na vitendo hivi. Aidha, naiasa sana jamii iendelee kutoa ushirikiano wa kutosha katika kuwafichua wahusika wa vitendo hivi na kutoa ushahidi pale panapohitajika ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Ndugu washiriki, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikerwa sana na matendo yote ya kuwadhalilisha wanawake na watoto na kufikia kuwakaripia wale wote wenye tabia na mienendo hiyo, kama alivyosema, man la yarham la yurham, yani asiyehurumia asihurumiwe. Ikiangaliwa hadithi hii kwa undani zaidi, tutagundua kwamba pamoja na mafunzo mengine yanayopatikana, pia inahimiza kuwepo kwa adhabu kali kwa wale wote wanaohusika na kuwadhalilisha watu wengine. Katika hili, serikali imejipanga na inaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watuhumiwa wa matendo haya. Niwaombe sana watukufu wa Islamu, tuendelee kushirikiana na kuongeza nguvu katika mashirikiano katika kuyakabili matatizo haya ambayo yamekuwa makubwa ndani ya nchi yetu. Ndugu washiriki, suala la udhalilishaji ni kilio cha dunia nzima, na ndio maana leo hii tunashuhudia uwepo wa Al-Alama Sheikh Muhammad Hussein Al-Habshi kutoka Hadhramaut kule Yemen kuja kuwasilisha mada katika kongamano hili. Uwepo wake unajidhihirisha wazi Kwa suala hili linapigwa vita sio Zanzibar tu bali dunia nzima. Tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye manufaa, amzidishie siha, kwani mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatutaka tumuombee dua mtu anayetufanyia jambo la kheri pale tunapokosa cha kumlipa. Amesema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayekufanyieni jambo zuri basi mlipeni, na mtakapokosa cha kumlipa basi muombeeni dua. Kwa hiyo na sisi inshallah kwa pamoja tuungane kumwombea dua shekhe wetu kwa juhudi kubwa aliyochukua hadi kufika Zanzibar kwa ajili ya kuungana nasi katika jambo hili jema, lakini pia na wale wote waliosaidia kufanikisha kwa namna moja ama nyingine kufanikiwa kwa shughuli hii. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu awalipe kinachostahiki. Aidha, Mwenyezi Mungu awape nguvu waliofanikisha kumleta yeye katika kongamano hili, ikiwemo ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kushirikiana na taasisi ya Zardefu Foundation. Wote kwa pamoja tuwaombe kheri ili waweze kufanya mazuri zaidi. Ndugu zangu washiriki, kwa upande mwingine naomba tukumbushane kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia na ni wajibu wetu kujiandaa kuupokea. Namna bora kabisa ya kuupokea ugeni huu ni kuzidisha ucha Mungu kwa kufanya amali njema na kuacha yote yale yaliyokatazwa. Tujitahidi sana kusoma Qur'an katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani ujira wake ni mkubwa sana, kama ilivyopokelewa kutoka kwa Uthman bin Affan, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, amesema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifundisha. Imepokelewa na Al-Bukhari. Ikiwa mtu atasoma aya moja katika Qur'an na itakuwa ni nuru inayomwangazia katika siku ya Kiyama. Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote mwenye kusoma herufi moja ya Qur'an anapata thawabu 10. Wala sisemi alif lam mim ni herufi, bali alif ni herufi, lam ni herufi na mim ni herufi. Imepokelewa na Tirmidhi. Kadhalika tuendelee kutoa sadaka, tuhudhurie sala za jamaa, tusalini sana sala za suna na nyinginezo. Kwa upande wa wafanyabiashara, ndugu zangu washiriki, nitumie fursa hii kuwanasihi sana kujitahidi kadiri inavyowezekana kuwaonea huruma waumini na wananchi wenzi wao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwafanyia tahfifu ya bei za bidhaa na kuacha tabia ya kupandisha bei za bidhaa kiholela katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kujitahidi ili kuepuka chumo la haramu kama inavyotufundisha dini yetu. Kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi tumefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Rais ametoa miongozo na mmesikia karibuni tu tumekaa na wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara wale ambao wanaingiza sukari nchini. Kulilazimika bei ya sukari kuwa kubwa sana, lakini Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na tumekubali kusamehe kodi zote kwa wafanyabiashara kwa ruhusa ya Mheshimiwa Rais ili bei isipande kwa wananchi wetu, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hichi ni kigezo kikubwa watukufu wa Islamu, na wenzetu wafanyabiashara waangalie namna serikali inavyokubali na inavyochukua hatua katika jambo hili. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwashukuru wote na kuwaomba sana wananchi kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Niendelee kuwashukuru wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Nimshukuru sana kiongozi wetu mstaafu Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa rais mstaafu, kwa kuendelea kuilea vyema jumuiya hii. Na mimi nimekuwa shahidi mzuri kwa sababu na mimi nilikuwa mkuu wa mkoa. Nilikuwa nikipata maelekezo yake sana katika kuhakikisha jumuiya hii inafanikiwa. Yale ambayo ameyatoa katibu wetu alipokuja pale kueleza, nilikuwa nayafahamu. Hata ukiniuliza maeneo ambayo vimechimbwa visima katika mkoa niliokuwa na vifahamu, kwa sababu walikuwa wanakuja na tunashirikiana na wananchi na Waislamu kwa ujumla kuona pahala gani kuna tatizo kubwa. Na washukuru sana pamoja na mwenyekiti yuko hapa, juhudi kubwa ambayo alichukua sana, hasa kwa wakati ule mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, kwa kweli walifanya kazi kubwa sana. Leo nilipokuwa naangalia pale, walikuwa wananionyesha wale ng'ombe mpaka kwenye ule mnada ambao walikuwa wananunua, na wakaniambia hawa tunawanunua Tanga, na wewe sasa umekuwa mlezi wa ule mkoa, basi na mimi nitapeleka salamu kwamba mara hii bei ipungue kidogo, ili namna ya kuwawezesha Waislamu na kuhakikisha kwamba wale ambao wanakusudiwa kupata ile sadaka basi tunafanya hivyo na watu waweze kufaidika kwa kiwango kikubwa. Niwashukuru wananchi nyote, niwashukuru Waislamu wote, lakini niwashukuru sana mashehe wetu, maulama wetu, maukhti wetu kwa kuendeleza kazi hii ya kutoa dawa, lakini kuwakumbusha Waislamu wenzetu na wananchi wenzetu hasa suala zima la kutunza amani ndani ya nchi yetu. Ni imani yangu kwamba sote tutaliendeleza hili, tufike pahala tuendelee kuwa wamoja na mshikamano. Uislamu kila wakati umeelekeza kheri, haujaelekeza shari, haujaelekeza ugomvi, haujaelekeza matusi, haujaelekeza migongano. Kila wakati tumeelekezwa kwamba tuendelee kushikamana katika njia ya Mwenyezi Mungu wala tusifarikiane. Hiyo ni aya katika Qur'an. Kwa hiyo niwaombe sana watukufu wa Islam, tuendelee kushirikiana katika kujenga nchi yetu na kusimamia sana maadili mema yote ambayo yatatupelekea kuhakikisha nchi yetu tunabaki salama, lakini pia tuna jukumu la vizazi vyetu kuviachia urithi ambao utaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Hilo ndio jambo kubwa la kuzungumza na hilo ndio jambo kubwa la kuliendeleza. Baada ya kusema hayo, sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, natamka rasmi kwamba kongamano hili la 8 la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan nimelizindua rasmi na kutakieni maandalizi mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mungu atuwezeshe kufunga kwa salama na inshallah tufanikiwe ya kile ambacho tunakiomba katika funga na funga zetu zitakabaliwe sote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab tub alaina وسامحنا فيما جنينا يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب. Shukran Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kwa kutufungulia kongamano hili kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na nasi kwa niaba ya taasisi ya ZARDEFO tumelipokea ama tumepokea yale ambayo umetunasihi kama sisi, lakini yale ambayo umetunasihi umma huu ambao umehudhuria hapa, basi tumeyapokea na tutafanyia kazi, na tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie kila la kheri na kujalie baraka na fanaka katika utumishi wako wa kuwatumikia Wazanzibari, kwa sababu unaoyafanya pamoja na Rais wa Zanzibar na wasaidizi wake, tunaingia katika ile tunaambiwa hubbul watan minal iman. Kwa hiyo ili uthibitike imani yako, basi uipende nchi yako, na yote haya ni mapenzi ya kuonesha namna tunavyoipenda nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya tukio hilo sasa ni mombe Naibu Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Wali atupatie dua ya kufungia awamu hii ya mwanzo ya hafla hii, na baada ya hapo tutakuwa na zoezi la ugawaji wa vyeti pamoja na upigaji wa picha, na baadaye tutakuruhusu na sisi tutaendelea na ratiba kama ambavyo ilivyopangwa. Karibu sana.
إلى حضرة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم الكرام الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم غننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية والسلام. Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako na ufalme wako na utukufu wako, ijalie nchi yetu hii baraka na neema. Ramadhani inayokuja tupate riziki za halali, pamoja na baada ya maisha yetu yote tuwe tunapata riziki za halali. Tuondoshee nakama, tuondoshee kila baya katika nchi yetu, tuondoshee aina mbalimbali za udhalilishaji na unyanyasaji, tuepushie aina mbalimbali za maasi birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.